EZEKIEL 37 mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. EZEKIEL 37 mstari wa kwanza hadi mstari wa 14, na nitasoma kulingana na uwezo wa Roho Mtakatifu. Nasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua na nje katikati katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipandisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia, na tena toa unabii juu ya mifupa hii, uitabirie ama uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aliambia mifupa hii maneno haya: tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtatia mishipa juu yenu, nanyi mtaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu wa na tazama, tetemeko la nchi na la mifupa ikasongeana mifupa kwa mifupa. Mwenzio nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, itabirie upepo mwanadamu, ukawaambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za upepo nne, e pumzi, ukapumzie hawa walio wapate kuishi. Basi akanitabiria kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha nikaliambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao wasema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu ya matumaini yetu. Nitarudia mstari wa 11. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matamanio yetu yamepotea, tumekataliwa mbali kabisa. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaangizieni katika nchi ya Israeli, nami nitajua ya kuwa mimi ndimi Mungu nitakaye panua makaburi yenu na kuwatoa nyinyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu, na mimi nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi nitawawekeeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na nitakayatimiza, asema Bwana. Tuombeni. Mwenyezi Mungu Baba, asanteni kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu nimeisoma. Nipe ufunuo wa neno lako Bwana kwa ajili ya hao watu wako Bwana, ukawabariki na ukawaongezee na neno lako likawe na ladha maishani mwao, na ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninawashukuru kwa sababu ya kuwaona mwakani mpya, mwaka ambao ni wa baraka, mwaka ambao Bwana ametuhifadhi akatubeba mikononi mwake mwa neema. Kwa hivyo tunashukuru Bwana kwa sababu ya siku ya wiki ya kwanza ya mwezi wa kwanza mwaka wa 2026 tukiwa chini ya ulinzi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Bwana kwa sababu ya hilo nafasi. Ninakuja kwa ajili ya kuongea neno la Bwana kutoka katika hiyo kitabu ya Ezekieli. Ezekieli alikuwa nabii wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninashukuru kwa sababu maneno ambayo naongea ni maneno ambayo ni ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa anatumiwa na Mungu na ama na Roho wa Bwana kutabiri na kuongea mausia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kutazama kifungu ya kwanza anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Mkono wa Bwana huwa juu ya mtu ambaye anatembea na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anatembea na Roho Mtakatifu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anatembea na Bwana huwa anabebwa na mikono ya Bwana, kama vile Mungu ametubeba mikononi mwake mwaka wa 2025 tukiwa chini ya ulinzi wake na akatupa kuwa mwakani huu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo ninataka kuongea mambo machache kwa ajili ya wakati, na ninataka kuongea juu ya mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe. Sema mifupa mikavu.
Mifupa mikavu.
Mifupa mikavu. Mifupa mikavu ni nini? Mifupa mikavu ni kitu ambacho hakina uhai tena. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kitu ni dry bones. Bwana Yesu asifiwe. Mifupa ambayo ni mikavu. Bwana Yesu asifiwe. Na mifupa mikavu ambayo haina chochote kile. Mifupa mikavu haina chochote ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ule na mtumishi wa Mungu wa manabii wa Mungu alituma ni kwa ajili yao watu ambao walikuwa wamekufa na wakawekwa. Ni kama vile makaburi huwa wanazikwa watu na mifupa inabaki pale, na hiyo eneo watu walikuwa wanatupa huko. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa zamani watu walikuwa wanakufa na wanaenda kuzikwa kule ama wanatupwa mahali kule. Kwa hiyo mifupa imekuwa imejaa mahali pamoja, na wakati alipobebwa akitembea akiwa pale katika Roho wa Bwana na akaoneshwa mifupa mikavu, na akiwa pale akaipata. Bwana Yesu asifiwe. Na alipofika akaulizwa, mwanadamu, unaweza kutabiri juu ya hii mifupa mikavu? Akamwambia, Bwana, ni wewe unajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu ambaye anatumiwa na Mungu ni lazima aoneshane nguvu za Bwana. Nguvu za Bwana zikaonekana kupitia mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Ezekiel, na akaitabiria. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, Bwana, ni wewe unajua, naye akamwambia, sasa itabiria hii mifupa mikavu iweze kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inawezekana kweli? Inawezekana katika jina la Yesu Kristo kwa watu ambao wanatumiwa na Roho wa Bwana. Na akamwambia na akamwamuru itabirie sasa. Na wakati alipokuwa akitabiri, nyama ikakuja, mifupa ikakuja kwa ile ingine, mkono ukakuja kwa mkono ule mwingine, mguu ukakuja kwa ule mwingine, na yani akawa anastuka na akaulizwa, na kukawa na kelele mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu ya ushirika wa nini? Wa Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkono ukaja, kidole ikaingia pale. Yani ni anayekutabiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkono ukakuja kwa mkono, mguu ukaenda kwa mguu. Yani kukawa na ile inaitwa ile kurejeana. Bwana Yesu asifiwe. Yani inatoka pale inakuja inaingia, mfupa inatoka side ile nyingine inakuja inaingia, ikiwa ni mguu inakuja inaingia kwa mguu, mkono inaingia kwa mkono, kidole inarudi kwa kidole, shingo inaingia kwa shingo. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu za Bwana zikaonekana pale, na hiyo hali ikiendelea pale, kukawa na tetemeko la nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na mtumishi wa Mungu akaona vile ilikuwa, na akaambiwa sasa nyama kwa nyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikarudiana nyama kwa nyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo ninataka kuongea juu ya Mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa uhai. Mifupa mikavu itapata nini? Uhai. Bwana Yesu asifiwe. Na pale mifupa mikavu ikapata nini? Uhai. Kwa hivyo siku ya leo ikiwa ni mambo yako iliyo kuwa makavu ama kazi ulikuwa umekosa ukakosa ushirika una wako na Mungu, ni lazima urudie katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaomba katika jina la Yesu Kristo, mambo ambayo haikuwa inafaa ikarengee kwa jina la Yesu, ushirika ukaonekane, kwa sababu ushirika ikiwa hakuna mambo ambayo itawezekana. Ikiwa hakuna ushirika wa Roho Mtakatifu, hakuna mambo ambayo utayoweza. Bwana Yesu asifiwe. Ile mifupa ilipata kurudiana ni kwa sababu kulikuwa na ushirika wa Roho wa Bwana, ushirika wa Roho wa Mungu Baba, Mwana na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa ndani yake akafanya ile mifupa kuwa nini? Kuwa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo yako na yetu imekuwa imetushinda mwakani. Kuna mambo yalikuwa mazito na kuna mambo yalikuwa yametulemea. Ni kuna mambo ambayo tulikuwa tunaona haiwezekani, lakini kwa jina la Yesu Kristo itaweza kuwezekana. Kwa jina la Yesu Kristo itaenda kuwa na uhai tena katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mifupa mikavu ulio nayo itaenda kupata uzima wa milele na milele.
Ndio hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Huko kukosa kukaukiwa na kazi, huko kukaukiwa na kazi, huko kukaukiwa maishani kukataenda kupata uhai kwa jina la Yesu mwakani wa 2026 katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Unatoa nguo kwa nini?
Ikiwa tutaweza kuwa na ule ushirika wa Roho wa Bwana, ikiwa tutaweza kutembea katika ile njia za Bwana, ikiwa tutaweza kutembea na huo ushirika wa Roho Mtakatifu, kwa sababu mahali ambapo hapana ushirika, huyo Roho wa Bwana hawezi kuingia. Kanisa ambaye haina ushirika wa Roho wa Bwana, huyo Mungu hawezi kutembea pamoja nasi, miujiza haiwezi kutendeka pale. Neno ambaye haina ule ushirika wa Roho wa Bwana, hakuna chochote kitaweza kutendeka. Lakini neno la Bwana ikiwa na ule ushirika wa Roho wa Bwana, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, miujiza itaweza kutendeka, ushirika utaweza kuonekana pale, mambo yaliyokwama yatatendeka, mambo ambayo yaliyowekwa yataondoka kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yaliyokulemea kwa mwaka yataweza kupona kwa jina la Yesu. Magonjwa ambayo yalikuwa sugu maishani mwenu yataweza kuondolewa katika jina la Yesu. Mambo ambayo yalikuwa mnaona kama familia haiwezekani yataweza kuendelea kuwezekana kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa tutaweza kuwa na ule ushirika wa Roho wa Bwana, mambo yataweza kutendeka, kwa sababu Ezekieli alikuwa na ule ushirika wa Roho wa Bwana, akambeba mikononi mwake, akambeba mikononi mwake katika hali ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na akatabiria zile mifupa ikaweza kupata uhai tena katika jina la Yesu Kristo.